Kongamano kubwa la ukombozi wa ardhi, anga pamoja na familia kwa ujumla. Ni siku 6 zitakazobadilisha historia ya maisha yako na familia yako pia. Mtume Eric Asosisye wa kanisa la Shalom Shalom Christian Center lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, njia panda ya Nunge, anakukaribisha mkazi wa jiji la Dar es Salaam katika kongamano hili kubwa litakaloifungua familia yako mbali na kuonewa. Je, kila unalofanya halifanikiwi? Je, kila upandacho ardhi haileti faida? Na je, mpaka sasa haujamiliki ardhi wala nyumba yako? Wakati ni sasa. Njoo kwenye kongamano hili la kihistoria. Kongamano litaanza tarehe 16 mwezi huu wa 8 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 8 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, Shalom Kwaya pamoja na kwaya nyingine, na waimbaji binafsi watahudumu. Njoo na maji pamoja na udongo, na hata kama hauna maji, maji utayakuta pale pale katika kongamano. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0757 81 86 08 na 0755 48 35 12. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Bila Mungu huwezi.
Mungu atafungua, sema amen. Mungu atakubariki, sema amen.
Amen.
Mungu atakufanya kuwa chombo cha thamani, sema amen.
Amen.
Hautakuwa hivyo ulivyo, sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Vilivyokuwa vinakuonea vitaanza kukuogopa kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema amen. Leo tutashughulikia roho za nyoka ndani ya maisha yetu. Kuna roho za nyoka.
Amen. Amina, Apostle.
Sema amen.
Amen.
Unajua hakuna vitu vibaya kama roho ya nyoka.
Amen.
Nyoka ni kiumbe cha ajabu sana. Hakuna kitu cha kuogopa kama umepigwa na roho ya nyoka
Amen.
au umepigwa na sumu ya nyoka, iwe kwa uhalisia au rohoni, vyote vina shida.
Amen.
Kwanza utabadilika kitabia. Kwanza kanisa halitaenda, jamii haitaenda, familia haitaenda, kwa sababu nyoka amebeba sumu, inaitwa sumu ya fila. Sema amen.
Amen.
Akugusa na ile sumu, tutaanza kuona baadhi ya vitabia ambavyo si vya kimungu. Tutaanza kuona baadhi ya maneno bila hofu. Tutaanza kuona roho za uharibifu ndani ya mtu. Sio yeye, ni nyoka iliyo ndani yake. Hasa kuna mawili, kuna kudonolewa na nyoka kaacha malazi, lakini kuna roho ya nyoka yenyewe kuingia ndani yako. Hizo ni issue mbili tofauti. Kuna kudonolewa na nyoka, kukupiga vita, kukutengenezea malazi, lakini pia kuna nyoka mwenyewe kuingia ndani yako. Hasa hapo utajua uko upande gani, umedonolewa au ameingia ndani yako, ameingiza sumu au ameingia mwenyewe, anakufanyisha kazi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ufunuo 12, tuanzie hapo. Tuanzie Ufunuo 12 mstari ule wa 7, ili uone mambo ya nyoka yakoje. Endelea. Kuanzia 7 mpaka sura ya 14. Yaani Ufunuo 12, andika Ufunuo 12 ile mstari wa 7 mpaka sura ya 14.
Amen.
Mpaka sura ya 14.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka sura ya 14.
Mpaka sura ya 14.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Ndio. Kulikuwepo na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Nisikilize vizuri.
Amen.
Hebu angalia, leo hii tunaambiwa kwamba mbinguni kulikuwa na vita, joka na malaika wa Mungu na Mikaeli wanapigana na lijoka mbinguni. Na ndio maana hata saizi akionekana nyoka mazingira yoyote yale, hautaweza kuchukua fimbo. Kuna mtu ambaye kumuona nyoka simpigie mawe? Kuna mtu ambaye kumuona nyoka simpigie fimbo?
Hapana.
Kuna mtu ambaye kumuona nyoka akacheza naye? Nikupe siri moja. Hata wale ambao wanachezaga na nyoka, kinachokuja kuangamiza ni nyoka yule aliyekuwa anacheza naye.
Amen.
Fuatilia historia. Hata wale wenye mazingombwe anacheza na nyoka, ajiviringisha, vifo vyao asilimia kubwa ni nyoka. Kwa sababu kuna vita kati ya nyoka na mwanadamu. Yaani vita ulio nayo wewe ni kati ya wewe na nyoka na roho za kinyoka. Tunapozungumzia roho ya nyoka, ni roho ya shetani, ni alama ya shetani, ni alama ya ibilisi.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Vita mbinguni, joka na malaika Mikaeli. Sema amen.
Amen.
Na joka naye na wafuasi wake.
Amina.
Endelea.
Anasema yule joka
Anasema yule joka naye akapigana.
akapigana nao pamoja na malaika zake.
Kumbe naye nyoka ana watenda kazi wake, ana malaika zake.
Jesus. Amen.
Na ndio maana wengine wanasema kuna malaika wazuri na wabaya.
Jesus.
Hasa hawa wa upande wa nyoka ndio malaika wabaya wa shetani, wa giza, waliobeba ajenda mbaya juu ya maisha yako.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Sharti tushindane nao, sharti wapinge, sharti wakatae.
Amina. Amina. Ndio apostle.
Ukianza kuona roho ya nyoka ndani yako, usicheke nayo.
Ndio. Amina.
Kuna nyoka mnaishi nao, lakini binadamu wamepewa spiriti ya nyoka. Kazi yao ni kugeuza message, kazi yao ni kugeuza mada, kazi yao ni kuharibu moyo wako. Ulikuwa na amani, ulikuwa na furaha, unakuta furaha imekata. Nini shida? Nyoka ameingia ndani yako bila kujua, au hajaingia bali amedondosha nini?
Jesus.
Sumu.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize vizuri, muulize Hawa. Ukifika mbinguni kamuulize Hawa, kamwambie Hawa, vipi? Nipe habari Hawa, nini kikutokea? Ulikuwa na tabia kuongea na Mungu, ulikuwa ni mtu wa kukaa Edeni, ulikuwa ni mtu wa furaha Edeni, ulikuwa unakula vitu vinono Edeni, ulikuwa unafurahia unono wa Edeni.
Amen.
Nini kilichosababisha utoke kwenye Edeni?
Jesus.
Atakwambia nyoka. Sema amen.
Amen.
Atakwambia nyoka. Alikufanya nini Hawa? Ah, hicho tendo yule nyoka, acha tu. Acha. Alinipa sumu. Iliharibu moyo wangu. Nilijikuta naanza kujificha. Nakimbia Edeni.
Jesus.
Leo kuna watu walikuwa wako vizuri na Mungu, walikuwa wamekaa vizuri na Mungu, walikuwa na bidii za ibada, lakini bidii ya ibada imekufa.
Ndio apostle. Ndio apostle. Ndio apostle. Ndio apostle. Kweli apostle.
Nini shida?
Ndio.
Ameonana na nyoka, amemdonoa, ameharibu moyo wako.
Jesus. Jesus. Ndio apostle.
Lakini leo pone kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo pone kwa jina la Yesu.
Amina apostle.
Kila sumu ya nyoka inakuondoka.
Ndio. Jesus.
Alikuwa na furaha, alikuwa na amani, alikuwa na uwepo, alikuwa na furahia ibada, alikuwa anaimba kwaya, alikuwa kosi ibada, alikuwa anafurahia kutoa.
Amina. Ndio apostle. Ndio apostle. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Anajikuta ameacha ghafla, apendi tena, ameanza kuongea kinyume, ameanza kuongea vibaya, ameanza kusiaki.
Jesus. Jesus name. Jesus name.
Nini shida?
Ndio.
Nyoka.
Jesus.
Amemdonoa. Nyoka amemuingia. Hakuna jambo la hatari kama roho ya nyoka kuingia.
Ndio Apostle. Amen.
Kwa sababu nyoka anaweza akajipenyeza katikati ya watu.
Jesus.
Kama vile hayupo mstaarabu, lakini lengo lake akuvizie, akuharibu, akuangamize.
Amen. Amen.
Anaweza akajifanya ni mzuri.
Ndio.
Anakuletea hadi kajoto.
Jesus.
Unahisi kama kabaridi baridi, kama kajoto joto, uelewi, lakini akishakudonoa ndipo utaelewa.
Ndio. Jesus.
Yule yule aliyesema Apostle ni mzuri atasema hafai.
Jesus.
Yule yule atasema nafurahia ibada, atasema sipendi tena.
Ndio. Jesus.
Nyoka alijipenda ndani ya kanisa.
Ndio Apostle. Yes.
Alijiingiza kanisani. Vita, hakuna hatari kubwa kama kucheka na nyoka.
Ndio. Amina.
Hana uzuri na wewe.
Amina Apostle.
Angalia hiki kitu ambacho kinafanyika.
Ndio.
Akapigana na Mikaeli.
Yes.
Na malaika.
Jesus.
Na malaika zake.
Ndio.
Lakini naye amejikusanyia kundi la watu, kundi la malaika ambao amehasi pamoja nao. Na ndio maana hata makanisani, wanaohasi makanisani hawaasiki wenyewe, lazima wadonoe sumu watu.
Amen. Ndio. Kweli Apostle.
Lazima wadonoe.
Kweli kabisa.
Kama akiondoka mmoja, lazima aondoke na watano 10.
Ndio. Kweli Apostle.
Kwa nini? Ni roho ya nyoka.
Jesus name.
Ni tabia za nyoka.
Jesus name.
Leo lazima zikatae kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima zipinge kwa jina la Yesu.
Ndio Baba.
Lazima zikatae kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema nakataa tabia za nyoka.
Nakataa tabia za nyoka.
Sema nazipinga tabia za nyoka.
Nazipinga tabia za nyoka.
Sema nazikataa tabia za nyoka.
Nazikataa tabia za nyoka.